Leo ni siku tatu, tumaini limepotea. Maana yake ni nini? Ya kwamba huyu jamaa hata kama angekuwa amezimia huko kaburini, atakuwa amekufa kabisa, hakuna tumaini. Huyu jamaa hayupo tu, maana siku tatu angepatikana, tungemwona mahala, haonekani kabisa. Sasa huyu jamaa huyu ni kauli za mtu aliyekata tamaa na aliyechoka. Washiriki wenzangu na waumini wenzangu, tusikate tamaa, Yesu anakuja. Tuambie watu Yesu anakuja, tusikate tamaa.
Amen.
Anasema habari za kusulubiwa kwa Yesu zilikuwa zimeenea katika Yerusalemu yote. Kwa sababu hii ilikuwa Ijumaa ya Pasaka. Wayahudi walikuwa wakizuru jiji lote kutokea sehemu zote za miliki ya Roma. Sasa walijua kuhusu kifo chake. Hili halikuwa tukio dogo lisilo na maana, liliathiri tu wanafunzi. Halikuathiri tu wanafunzi, hata taifa zima la Yudea. Hili tukio liliumiza wengi. Anasema wafuasi hawa toka Emau walikuwa wakimtegemea Yesu kuwakomboa, kukomboa Israeli, yaani kuokoa taifa kutoka kwa adui zake. Wayahudi wengi waliamini ya kwamba unabii wa Agano la Kale ulielekeza kwenye Masihi wa kijeshi, Masihi wa kijeshi na kisiasa. Unabii wa Agano la Kale waliamini ya kwamba Masihi anayekuja ni kwa ajili ya kijeshi na kisiasa. Lakini anasema hawakutambua kwamba Masihi alikuja kuwakomboa watu kutoka katika utumwa wa dhambi. Kwa hiyo Yesu alipokufa walipoteza tumaini kabisa. Yesu wako, habari njema hii, Yesu wako hajafa, aliko hai, alifufuka. Yesu wako hajafa, hayuko kaburini.
Amen.
Yesu yuko hai. Alipokufa wao walipoteza matumaini. Poteza matumaini. Nasema kwamba Tumaini la Vizazi Vyote, kurasa ule wa 740, 794 aya ya 5, kile cha Kiingereza tafasiri ambayo sio rasmi, nasema ni wangapi bado wanafanya kila ambacho hawa wanafunzi walifanya? Ni wangapi wanaorudia kilio cha Mariamu cha kukata tamaa? Wamemuondoa Bwana na hatujui walikomweka. Ni wangapi maneno ya Mwokozi yanaweza kusema, kwa nini unalia? Unatafuta nini? Yuko karibu nao, lakini macho yao yalifungwa, machozi hayamtambui na kuzungumza nao, lakini hawamuelewi. Yesu anazungumza nawe kila siku, lakini hujamuelewa. Na kutia moyo, Yesu yuko kando yako, hayuko kaburini.
Amen.
Fungu la 22.
22. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha,
Baada ya kukata tamaa kwamba siku ya tatu, na kibaya zaidi, wanawake wale wa kwetu kabisa wametushitua, walioenda kaburini asubuhi na mapema hawakuona mwili wa Yesu.
waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai.
Wakaja wakasema kwamba wametokewa na malaika. Hawa waliosema yu hai hawakuamini kauli ya wanawake wa kwao. Amini kauli za wanawake. Amini kauli za wanawake. Mpaka namwambia pasta walio na mgogoro na idara ya wana wa kike, vichwa vyao ni vibovu, vibovu tu.
Amina.
Wanahitaji kupigwa viboko 40 kasoro moja ili maisha yaendelee. Kwa hiyo nikwambie, mhubiri wa kwanza wa ufufuo wa Yesu Kristo ni mwanamke.
Amen.
Hotuba ya kwanza baada ya kifo cha Yesu amefufuka, aliyeanza kutangaza hotuba ya kwanza ya kufufuka kwa Yesu haikuhubiriwa na mwanaume Petro, hata hakuhubiri wala Yohana wala Mathayo, alikuwa ni mwanamke aliyesamehewa dhambi.
Amina.
Sasa unapokuwa na mgogoro mwanamke kuhubiri, wewe kichwa chako ni kibovu, nenda tu mahala fulani wakakutengenezea akili ambayo haipo. Ndio mhubiri wa kwanza kwa Mariamu. Ndio maana anasema na wanawake kadha wa kadha wa kwetu walituambia habari hizi. Hawa ni wanaume wanaosema waliambiwa na mwanamke habari za kufufuka, lakini bado hawakuamini. Fungu la 23,